Hii ni Mtoro TV. Hii ni Mtoro TV.
Natoa mwongozo tu, lakini wala sina mawaidha. Natoa mwongozo ili tupate kuthamini hichi tulichokifanya na mwisho wake ni wapi. Ndani ya Qur'ani al-Karim Allah anasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Asore anasema ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila. Yani aya hizi zimemwambia Mtume asimame usiku mzima bila kulala hata kidogo, na kama atafeli basi alale kidogo, na kama atafeli basi asimame nusu kwa nusu, nusu apumzike, nusu alale, lakini ile ya kulala ipunjwe na ya kusimama. Sasa wataalamu wasema kana amrun linabiyin huwa amrun liummatihi, jambo likija kwa mtume akiamrishwa ni jambo la umati wake. Sasa mtume kusimama usiku kwake ilikuwa ni faradhi ya lazima. Kusimama usiku ni jambo halina mjadala. Siku miongoni mwa siku, kwa sababu mtume wetu alikuwa maskini sometime. Sometime hali zinakuwa hivyo, watu wote hauwezi ukawa smooth tu siku zote, hata sisi. The first in heart. Saa nyingine unaanza vibaya, mara nyingine unataka ukufuru kabisa, utaka ujiue, lakini the end unasema da, kama Mungu yani sikujua kama tangefika hapa. Ndio maana nasema fa amma bi ni'mati rabbika, ukiwa na neema ya Mungu usiifiche, ihadithie. Ukiwa na kikanzu kizuri kivae, waambie watu nashukuru Mungu, kanzu za kupaka ilikuwa hizi hamna, zinampitia huko. Ile Mungu anapenda. Atahaddathu neema shukra, kuisimulia neema ni sehemu ya kushukuru. Siwe kama mchawi, una gari afu unatembea kwa miguu watu wasikuone, una nyumba nzuri afu unaficha, bwana mimi sina, kumbe ana majumba yapo huku, unaishi kimaskini. Hapana. Sasa hali ilimpitia kimaskini, akawa analala lile godoro lake magome ya mtende, na kana kigodoro kilimi. Sasa Saida Aisha kama mke wake radhiallahu ta'ala anha akamwonea huruma, alimuona ameamka mtume. Siku moja mtume aliamka usingizini, mbavu zimechora umu kwa kulalia magome ya mtende. Akaja Umar radhiallahu ta'ala akawa analia, ambia wafalme wa Kisra huko hawana hata dini, Mungu kawapa, analala kwenye 6 kwa 6 super banko. Mtume alimkemea, ambia we vipi wewe? Wewe unalilia dunia kiasi hicho? Sisi Allah ashatupa. Sasa akalikunja lile godoro kwamba mtume apate usingizi mzuri. Mtume akaja kumkemea mama Aisha, akamwambia lile godoro umelifanyaje? Ambia niliongezea nikalikunja mara mbili, naona unagusa chini panaumiza. Mtume akamwambia usingefanya. Yaani ule usingizi umesababisha kidogo tu nichelewe kuswali, na mimi kwangu ni lazima kusimama usiku. Tumeelewana eh? Yaani ni lazima. Sasa mtume alivyotuona, lamma raa dhuufana, alivyotuona majaka yetu, akafanya kwetu sisi ni suna tu. Ingekuwa ni faradhi tusingetoboa. Hapa kwenyewe utaenda kuhadisia nusu waniue, yani lisaa hata hawaruku. Mama mmoja ananiuliza siku moja, shehe, pale tumerukue, kwani tulisema nini? Mimi mpaka niliishiwa ya kusema, nilikuwa nakulani kwa mbalimbali. Huyu kaka naye umeona, hajaanza yeye, tume ndo alianza. Sahaba mmoja asema nilimuona mtume akiswali, nikaja nikaunga Allahu akbar, fafataha bibaqara, akapiga juzu mbili na robo, si tumepiga juzu moja. Nikasema ama siara Bakara nzima. Fafataha bi Ali Imrani, naona kaparamia Ali Imrani, naona kaenda Nisa. Nikasema fahamamtu sua, fahamamtu sua. Asema nikajiwa na mawazo machafu, nimetumwa nimetumwa. Alisepa akaenda kukaa pembeni. Alivyomuona mtume, mtume hatari.
Akaenda rukuu, ile rukuu yake ikawa sawa na kisimamo chake. Mmeona hiyo habari? Alafu analia hatari. Sasa hii juzu moja tungepiga rukuu pale, hatari. Hatari kweli kweli. Kwa hiyo ili tufanikiwe mutabaa, tuwe na ghera na mtume alichokifanya, hata kama katika 10% hatutoweza, hata 0% tufanye. Tashabbahu makirami, ifananizeni na watu wazuri. Fa inna tashabbuha makirami falah, kule kujifananiza tu ni kuzuri, ni kufanikiwa. Mtu mmoja hata haswali usiku, yeye na mkewe, mke kakaa pale, mume anatembea nyumba nzima, anarudi, ambia vipi hapo wife? Ambia ah, bado. Mpaka inafikia alfajiri, bwana hapo poa poa. Wafikiri walikuwa wanafanyaje? Alikuwa anambia mke wake, hebu niangalie kama nitatembea hatua moja kama alivyotembea Mtume Muhammad. Yaani wanaigiza mpaka kutembea. Asubuhi kapatia hatua moja, basi furaha ya hatari. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ikiwa jambo hili la kusimama ni faradhi kwa Mtume, kwetu ni sunna. Na faida yake ndugu zangu haijawahi kutokea. Hivi mnajua mchana Mungu asitupeleke motoni. Motoni kuna giza, ila kuna sehemu kulikuwa kuna kamwanga. Mungu kaona hata watu wa motoni watafaidika akakatoa kale kamwanga akakaleta huku duniani. Ndo mchana sasa mnatafuta maisha. Lakini peponi kuna mwanga mzuri, nuru, mataa, ila kuna sehemu kuna kigiza kama pale. Mungu akaona hichi kigiza kinatia gozigozi pembeni peponi, akakichomoa kile akakileta duniani. Peponi kumebakia. Kwa hiyo sasa usiku thamani yake ya mwanzo umetoka peponi. Ni zawadi ya wanaomcha Mungu apate kujificha. Ndio maana yale mambo makubwa hufanywaga usiku. Safari ya Isra wal Miraji ilikuwa usiku. Hii ibada ya sala tunaoitekeleza ilikuwa usiku. Hiyo Qur'ani tunaoisoma ilishushwa usiku. Mambo yote makubwa. Kwa hiyo naye anayesimama usiku ni bwana mkubwa. Na haijathibiti hao wema waliopita, yuko mtu alikuwa hasimami usiku, hii haijai kuthibiti. Yuko mpagazi mmoja alikuwa mchafu, amedhoofu sana, alilia kwa ajili ya Mungu mpaka jicho moja likapasuka. Bosi mmoja akamnunua mbibi hivi, hausigeli, kamnunua afanye kazi kwake. Asema huyu mfanya kazi chizi chizi huyu, lakini mcha Mungu. Usiku akamwona anaanza kusimama anaswali kama mtume urefu wake. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil waladhdallin, amin. Ndio maana Muislamu itakiwa hifadhi Qur'ani ili awe na salia. Kisha baada ya pale, yule mama yule mchafu katika dua alizokuwa akiziomba alisoma suratu Ibrahim, asema Mungu, kwa vile mapenzi unaonipenda nifanyie kadha kadha kadha. Yule bosi ambia, wewe unaomba dua gani? Una uhakika Mungu anakupenda we? Sema. Baki watu wengine wamekaa kamati ya ufundi tu. Sema wewe unavyompenda Allah, usiseme kwa yeye Mungu anavyokupenda. Yule mpagazi akamtizama yule bosi, ambia, kama Mola wangu angekuwa anipendi asingenipa taufiki ya kusimama kukesha usiku na kakunyima we na mali zako, umelala hapo kitandani. Akapiga ukelele, akadondoka, akafa. Akafa. Sasa kitu cha mwanzo tulichokifanya, kwa sababu sisi ni madhaifu, siku hazilingani. Kuna siku mbili ni siku muhimu sana, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, so mbinguni hapa pamefunguka. Kwa hiyo tulihuisha kwa kusimama usiku, hili la kwanza. Katika dua yetu kwanza tumeupata usiku na ndani ya Shawwali, mwezi mtukufu. Pili, tumeanza na wasila tushafi, majina ya Mwenyezi Mungu yamewekwa kwa sura ya kishairi. Allah na majina mazuri takiwa aombwe kwa majina yale. Kwa hiyo ile yenyewe tu wasila tushafi imetosha. Kisha tukafanya istighfar. Istighfar ya mwanzo, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, Mtume alikuwa akiitumia sana wakati anakufa. Kisha istighfar yetu ya pili, la ilaha illa anta, Anayeomba mara 110 ndani ya masaa 12 Allah humpa aliloliomba kama na kheri na yeye. Hii tumeifanya. Tukaifanya subhanallah bihamdi subhanallahi alazim, ambao ukisoma mara 100 hata uwe na dhambi gani inafutika. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, hiyo nayo ukisoma kwanza leo tuna ulinzi, yani hakuna anayeguswa na jini wala uchawi kwa kufanya hii, na ina sadaka kubwa sana hii, na inafuta madhambi yote. Kwa hiyo tumefanya subhanallah bihamdi subhanallahi alazim allahumma innaka afuwi, zote hizi. Kwa hiyo tumejitengeneza mazingira, inshallah kheri. Ikatokea mmoja wetu hivi sasa akafa bila kutoka humu, mbashirieni ni mtu wa peponi. Kufa uone sasa hivi. Yani mbashirieni lazima anaenda peponi, kwa sababu maneno ya Mtume ya kweli. Tulivyomaliza jambo hilo, baada ya hapo tukaanza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala ya Mtume, atakayemswalia Mtume mara 1000 akifa huandikwa katika mashahidi kama wale maswahaba. Na mabwana pale ndo tumefungua mambo sasa. Hakuna mtu alishafanya sala ya Mtume akaendelea na dhiki zake, hasa kwa jamaa kama hii. Ile ndo tusingefanya yote, lakini ile ndo tulikuwa tunakuja pale. Sala ya Mtume ina daraja kubwa na mawalii wakubwa wamefungua maisha yao makubwa kwa sababu ya sala ya Mtume tu basi, sio kitu kingine chochote. Yuko binti mmoja wa kike alimkuta shekhe mmoja katika mashehe wa zamani aitwa Sheikh Jazuli, kibinti tu kama huyo hapo. Yule shekhe alikuwa ataka kuchota maji ya kutawadha kwa kisima hawezi. Yule binti ambia, mbona uswali? Ambia maji yako mbali. Akamwambia, sasa unashindwa kuyaita maji? Ambia wewe unaweza. Ambia ngoja. Akaenda akatema mate tu, yale maji yakafyatuka yakaja juu. Yule shekhe akaogopa, ambia bimanilti hadhihi almartaba, we mtoto hizi mambo umewezaje? Ambia niltu bikathrati salati ala Muhammad, hii daraja kwa sababu namsalia Mtume sana mimi. Umeona vitu hivyo? Kwa hiyo wanawake na wanaume wameonesha makubwa. Kwa hiyo na sisi wasia tunaosema tudumu nalo ili jambo. Mwisho kabisa tumesali salatul haja kumwomba Allah. Sasa ili tumalize jambo ni vizuri tukarudisha majibu tena usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Halafu majibu yako ukayasubiri Alhamisi na Ijumaa, kwamba tayari Mungu dunia yangu umenitengenezea vipi. Leo yashapanda unasubiria, na leo yanajibiwa leo leo, kwa sababu ni siku ya kwenda na kurudi. Alafu Alhamisi, Jumatano kuamkia Alhamisi itakiwa tukeshe tena. Na tunavyokesha leo tumekuja hapa kwa sababu ya nafasi, na huko duniani wenzetu ambao wametaka kushiriki na sisi dua ndo tukafanya hivi, lakini huwa si mambo yetu haya. Kwanza tunaona zinatushughulisha. Maana kama ile swala ya mwisho tunataka si kuzima taa. Tunapenda kuzima taa ile sala ya mwisho. Kwa hiyo Jumatano tutarudia, lakini tutarudia kule ofisi yetu ya Buguruni, ile ile kilokali. Bila hata ya mambo ya media, japo mtu wa media akija hakatazwi. Tumeshafahamu vizuri eh? Hii tulifanya tu kwa sababu Muislamu itakiwa awe mkweli. Tuliwaambia watu tutafanya live na wao waone, lakini lengo letu wafuatishe, maanake maswali yamekuwa mengi, kumbe ile unafanya mara ngapi? Kwa hiyo mtu aliyokuwa makini atakuwa amehesabu na siku nyingine atafanya mwenyewe, ili tuwaambukize na wenzetu, kwa sababu hata hii sala ya Mtume ili iwe na soko, ukimpa mtu hamasa akiifanya unahesabika umefanya wewe. Kwa hiyo ukitoa vichwa 10 vikifanya umemswalia Mtume mara 10. Sasa mtu akipiga mara 1000 kama hapo watu 10 unahesabika 10,000 na wewe hata hujafanya. Kwa hiyo pia tumefungua mradi wa ghafla, na chochote kitakachoendelea huko mtandaoni sisi wote tutaingia, watu watakaotekeleza sisi wote tutaingia. Kwa hiyo tumefungua soko kubwa sana. La mwisho la kuhitimisha, baada ya kitendo hichi, anayeweza achinje, anayeweza amke na saumu. Saumu ya leo ni saumu ya sunna. Unaweza funga, kama utakuwa tabu basi utaachia kama hujamaliza 6. Lakini pia tafute mzazi wako kama yuko hai akushike japo kichwa kuombe Mungu. Lakini pia tukiwa tunasubiria kheri hizi, tujitahidi kuswali sala 5 na tukae mbali na maasi hata ya mawazo. Halafu tufanye sadaka siku ya leo. Yaani leo jitahidi ufanye sadaka Usije mtafute kilema, mtafute mkongwe, mtafute yatima leo, mpe sadaka yako kusindikiza hii dua yako. Yani umekosa basi toa sadaka ya maneno mazuri. Hata maneno mazuri ni sehemu ya sadaka. Na mara nyingine hili lisikome, yani iwe ndo uradi wako. Sisi mara nyingi husimama kila leo, lakini mtu akishindwa basi angalau katika wiki hizi siku mbili. Na hili jambo la kusimama usiku, tuna maisha magumu kwa sababu watu wengi limetelekezwa kabisa hili jambo. Yani hili linatuthubutikia Ramadhani tu. Ikishaisha Ramadhani bye bye, ni kulala mwanzo mwisho. Kwa hiyo wa minal lail, na sehemu za usiku, fatahajjad bihi, tujitahidi nafilatan lak. Mtume ambiwa nyongeza zako, ziada zako hizi. Baada ya hayo hatutawilishi, tunamwomba Mungu aikubalie ibada yetu hii ya usiku, na kila watu sasa hivi wataingia kwa gari lao. Kila watu wale ambao wamekuja na magari waingie sasa hivi kwa gari lao. Leo ni Jumatatu, foleni kama nkwenda kupumzika mjini, lakini kila mtu ahakikishe lile gari lake alokuja nalo aingie kabisa, na gari lake likimwacha basi huku kwengine kote kuko full house. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.